Akatwaa mtoto wangu ubavuni mwangu.
Akanikamata mtoto mubavu, unaye ni mbavu. Mwenzake akakalikile, akalamuka muusingisi, naye analala sana. Lakini wote ni wabaya, wote ni wamaraga. Hakuna mzima. Hakuna mzima. Aseme akalamuka mwa ile usingizi, anakalikila mwenzake alishalala, aishaua wake si vile. Anaenda ndio anakamata mtoto wa mwenzake mumbavu. Bakutoshe mtoto muliziwa. Ulikunya fenerika kikuwa hii. Na upendo yenye mzazi iko nao kumtoto. Affection. Hakuna mtu mwenye na affection dunia mzima apare Kristo juu ya kanisa lake kama mwanamke juu ya mtoto wake. Mtu mwenye na affection kama angelikuwa mtu wa kwanza ni Kristo juu ya kanisa lake. Ndio maana attention na kanisa la Yesu. Usichezeshe juu mwenye nalo iko na uchungu. Kwenye alitosha kanisa haiko hapo. Sasa wewe ulichezeshe batakupiga. Wa pili mwenye na uchungu, hata shi baba tunajifanyishaka hatuna uchungu. Shi ni bakompagnateur. Me mwenye uchungu ni mama. Miezi 9. Kisha asubuhi après 3 jours bakutoshe mtoto muliziba. Somo ngizala morne. Na morne unauliza sema nimuone tu wako. Baba twende.
Tusome tena ile mstari wa 20.
Aha.
Akaamka kati ya usiku,
Akaamka katikati ya usiku, akatwaa mtoto wangu ubavuni.
akatwaa mtoto wangu ubavuni mwangu, wakati kijakazi wako alipolala usingizi,
Aha. Wakati kijakazi wako alipolala usingizi,
akamuweka kwa kifua chake,
akakamata ule wa mzima akamkumbatia, akamata maiti akakupatia,
na mtoto wake mfu alimuweka kati kifua changu.
na mtoto wake mufu na ile maiti njo alitia mkifua yangu, akabeba wa mzima. Kanisa mjambo, eske ungali mzima kweli? Ungali na mtoto mzima maisha yako? Biblia inapoongea habari ya mtoto ni habari ya kiroho. Mtoto mkiroho maana ni karama au kipawa toka Mungu. Sasa Mungu alikupa kipawa tangu ulipoamini, kingali wala hakiko tena.